Bunge la wananchi Kenya mzima and abroad.
3 minutes.
Wacha niongee. Ruto ni long term, si hata two term. Kwa sababu gani tunasema haya? Bwana Speaker, it is always good to give back the hands. Ruto amesimama na sisi kwa ODM na ni wakati ambao hata sisi inafaa tumpatie amani, tumpatie hii second term, aende afanye kazi, wananchi wapate ajira na Kenya isonge mbele. Bwana Spika, wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta mnajua vizuri hata fertilizer yenyewe tulikuwa tunanunua 6000 ama 7000, lakini saa hii Ruto ameiweka mpaka 2500 na wakulima wanaweza pata fertilizer ama mbolea kwa bei nafuu. And you all know that the backbone of the Kenyan economy lies on agriculture. And I do say and I will continue reminding you that 90% ya chakula ambayo tunakula dunia hii inatoka kwenye idara ya kilimo. Kama yeye mwenyewe ameweza kuwasaidia wakulima, ameweza kuwasaidia wananchi, mbona tusimpatie nafasi ingine awe kama rais ya Kenya hii 2027? Na wacha tu niwaambie ukweli usemwe, Ruto anarudi 2027, watu wapende wasipende. Na kama mnataka kumtoa, ngojeni mtoe na kuu after asha kula Biblia. Na kama hawezi kula Biblia hapa Bomas ama hapa Nairobi, tuko pale na Ireland inaitwa Mageta ha, pale Siaya, tutampeleka akule Biblia huko na kuje atulinde kama rais wetu wa Kenya. Kwa Bwana Sifuna, kuna wakati ambao tulikuwa tunasoma there is a word ama vocabulary yenye tulikuwa tunaambiwa preserve. Preserve means ni kuweka kitu isiharibike, alafu unaweza kuitumia baadaye. Hapo ndio sasa nataka niweke Sifuna. Sifuna awe preserved, na ningependa kumwambia Mheshimiwa Sifuna hivi, usikubali kujiunga na Wamunyoro. Hao watu wametutesa sana, na ukijiunga na wao bwana, hata Wajaluo wenye wako nyuma yako huenda ikawa wanaweza kujiondoa. Wacha niambie tu ukweli wa mambo. Why do I say this? Kwa saa hii ninasema ni two term kwa sababu President William Samoei Ruto anaenda kufanya kazi mpaka 2032. Lakini wewe nataka utoke hapa Nairobi kama senator, uende usimame kama rais, hata kama unaenda kuanguka, unaenda kukuwa preserved ili 2032 bwana Wajaluo wote wanaenda kujiunga na Babu Owino pamoja na wewe, alafu tuone kama vile tunaweza kukuweka uwe president wa hii Kenya come 2032. Hiyo ndio line mimi ningependa nikwambie. Nikimalizia kwa 30 seconds. Kwa nini ninasema Sifuna already everybody hata hapa kwa bunge hawa watu wamekuwa Sifunad. Ni sisi tu wachache, wachache ndio tumekuwa Oburud. So ninaomba Oburu hivi bwana, two term tumekuwa watu wachache, tunaweza ingia hata kwa classroom. Mbona usiite hawa watu wa two term tafadhali uwashughulikie? Na hapa Nairobi tunataka kuweka Jalas. Jalas, tafadhali mimi nakuomba wewe ndio nakuona kama super sub wa senator wa Nairobi come 2027. Asanteni.
Deno. Deno.